Niliandika Mabala the Farmer miaka 30 iliyopita kwa lengo la kufanya watu waweze kusoma kitabu chenye mazingira ya Tanzania, wacheke, wafurahi, waone kuna umuhimu wa kusoma Kiingereza na kufuraha. Sasa kwa kuwa watu walipenda sana, nikaamua kuandika Mabala on the Internet, Mabala huyu huyu, matatizo yake yale yale, lakini vile vile ina mafunzo kuhusu masuala ya internet na hasa kwa ajili ya vijana. Kwa nataka watu wasome, wafurahi, wacheke, maana Mabala haambiliki, anafanya madudu.
Elite Bookstore tunadhamiria kuhakikisha kuwa asiyesoma hana wa kumlaumu zaidi ya yeye mwenyewe. Hivyo basi tunafanya jitihada nyingi kuweka vitabu toka ndani na nje ya nchi katika maduka yetu ili asije mtu akasema hakusoma kwa kuwa hapakuwa na kitabu. Kwa miaka miwili sasa tumetamani kuleta huduma yetu hapa katika makao makuu ya nchi, na sasa tuna furaha kuwa ndoto yetu na ya wateja waliokuwa wakituhimiza ime.
Kazi ya kuandika na kuchapisha vitabu inahitaji wito na imani kuifanya, pamoja na uvumilivu katika kukubali faida kiduchu inayopatikana, ukizingatia kuwa jamii yetu inasemekana kuwa haina utamaduni wa kusoma vitabu, lakini msemo ambao sisi tunaukataa, na badala yake imani yetu ni kuwa watu hawajaweza kuelezwa vya kutosha kuhusu lulu zilizopo vitabuni. Kwa maneno haya tunasema ni wajibu wa wanaosoma vitabu kama mkuu wa mkoa kuendelea kuwazongazonga wasiopenda kusoma, kuendelea kuwaringishia jinsi wao wanavyofanya vitu vyao vizuri, kuendelea kuwaonesha kwamba mafanikio yao yanaendana na maelezo na elimu wanayopata kwenye vitabu, ili wao wajue kwamba wanakosa sana kwa kutokusoma vitabu.
Ukimwambia leo mtu what is leadership na unataka afanye according to fulani, hawa according somesha kwa dunia nzima. Anaweza kutengeneza what is leadership according to yeye, akajenga hoja, wewe soma hoja yake tu. Hizi why kwa sababu ni 4, ni tunasema ni 5W. Why, what, when, who, where. Na ndio watoto unaona wanaanza kusoma. Anaanza kusoma Mabala and the Internet. Na the picture hapa anakuambia the internet is like an elephant. It never forget. Ndio maana watu wanagombana tembo kule UDOM. Kwa kwambia hii kwanza njia ya tembo mwaka 60. Marehemu Ruga alituambiaje? Hii dunia ogopa viwili, Mungu na teknolojia. Kwa hiyo dunia inabadilika na sisi sio kisiwa, ni lazima tuwe sehemu ya hayo mabadiliko. Sasa mabadiliko yale yakoje? Ni kwa kiasi gani maktaba zetu za taifa zinaakisi mabadiliko ya leo? Je, zinajibu mahitaji ya leo? Zile JD za maktaba za taifa, je, zinaweza zikabadilika, zikahuishwa na zikatambua watu wa aina hii?